Au wa Kiislamu? Aliyekwambia hii nchi ya Kiislamu nani? Baraza la Ulama, ofisi ya Mufti ni taasisi iliyo chini ya serikali, wanalipwa mishahara na serikali. Ni lazima kila wanalofanya watumie dokumenti. Hujaambiwa Zanzibar ni nchi ya Kiislamu? Zanzibar ni serikali ya mapinduzi Zanzibar, sio serikali ya Kiislamu. Wanafuata taratibu zote za kanuni za kinchi. Mafaili lazima yaongee. Hata mimi nilipokuwa Zanzibar nilipewa faili ya kufanya mikutano, kufungua ofisi, nimepewa dokumenti. Na ukiisha lazima uende ukarenew. Wewe unasema dokumenti za nini? Mnataka ushahidi wa kikanuni au ushahidi wa Kiislamu? Haya basi, kama ni ushahidi wa Kiislamu hizo dini upeleke, kama ni ushahidi wa kikanuni ulete. Lakini kama ni ushahidi wa kikanuni, kama unataka kumtumia huyo rafiki yako ambaye haongei na mwenzie, yuko katika baraza la ulama, kwanza wapatanishi waongee Waislamu wenzio, wakishaongea alafu ndio peleka huo ushahidi wako, kama ni wa kikanuni, kama ni ushahidi wa Kiislamu. Hizo dini hana barua, hizo dini hana kanuni, hizo dini ni muongo. Na uongo kwa sababu ulipokuwa umekurupuka ulishutumu baraza la ulama, baadaye ukasema hivi baraza la ulama na ofisi ya mufti kumbe vitu tofauti. Alikwambia tofauti nani? Baraza la ulama ndio hilo hilo ofisi ya mufti, na ofisi ya mufti ndio hilo hilo. Sawa sawa, ukienda BAKWATA kuna baraza la ulama na kuna baraza kuu la Kiislamu Tanzania ambalo ni BAKWATA, mwenyekiti wake ni mufti ambaye yeye ndio mjumbe. Kama kule mwenyekiti wake mufti wa Zanzibar, lakini huko mwenyekiti wake yuko Sheikh Mataka ambaye ni mwenyekiti wa baraza la ulama, lakini mufti ndiyo mtendaji mkuu. Kwa hivyo BAKWATA ndio hiyo hiyo moja ya mufti na baraza la ulama ndio hilo hilo moja. Na ukisema Zanzibar ofisi ya mufti na baraza la ulama wote ni wamoja. Wewe umewavunjia adabu wote, wala usitofautishe hapa. Uliposema mufti awe mkweli, ulikusudia nini? Mufti wa Zanzibar ndiye mufti Afrika Mashariki na Kati aliyeleta nidhamu katika dini ya Kiislamu Zanzibar. Zanzibar ukurupuki tu kwenda ukafika msikitini ukaongea. Zanzibar ukurupuki ukaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu wakakuachia. Lazima upate barua. Lakini haitoshi hilo, hizo dini hapo kwenu Kenya kuna mamufti wawili, kuna makadhi wawili, mmoja mnamkubali, mmoja mnamkataa. Zanzibar mufti uko mmoja tu, kwa sababu Wakenya wenyewe hamkubaliani. Kenya hapo hizo dini ulikuwepo wewe, mashehe walipigwa risasi, Samiri alitobolewa macho, Makaburi alipigwa risasi, Abdulogo alipigwa risasi hadharani. Wewe ulikuwepo hizo dini, ushawahi kukemea kwamba alipigwa risasi na watu wasiojulikana? Uliwahi kujitokeza hizo dini wewe kuzungumzia habari za Abdulogo, kuzungumzia habari za Samiri, kuzungumzia habari za Makaburi? Ulishawahi kuwazungumzia hawa mashehe ambao walikuwa wakitoa mihadhara kama wewe? Leo unakuja kuzungumza kwa sababu ya rafiki yako tu ambaye ni mnafiki. Anapokujieni fasiki binaba'in fatabayani, fasiki anapokuja mbainisheni na mumsikie. Ambapo yeye hizo dini alisikiliza tu maneno ya mtu, kaitwa akaambiwa bwana huyu mtu kadha wa kadha, hajaandikwa maandishi, hajaandikwa chochote, kampelekea taarifa hizo dini, hizo dini bila kuchanganya, kusikiliza habari ya pili, yeye kaenda kakurupuka. Mbona umepewa pamiti? Serikali ya Zanzibar mbona imekupa pamiti? Usifate utaratibu hizo dini, wewe nani? Umekuwa nani? Kwa elimu gani ambayo wewe kubwa uliokuwa nayo ambayo unakataa hata Waislamu wakiswali kidole na kidole kisigusane, unasema hakuna hadithi inayosema kidole na kidole kigusane? Kwa elimu gani ya mitandaoni hizo dini? Mimi elimu sina, lakini nakujibu kama ulivyoenda kimaneno, na kujibu umekosa adabu, na kujibu huna heshima, na kujibu umemkosea mufti wa Zanzibar, na kujibu umemkosea baraza Zanzibar. Zanzibar imetulia, na wewe inawezekana unatumika kisiasa. Kwa nini useme humu kwamba kuna siasa wakati unajua kabisa kwamba baraza la ulama, taasisi ya mufti iko chini ya serikali? Wewe unasema kuna siasa, wewe ndio unaleta siasa kwa sababu unataka kuleta taharuki katika nchi. Unataka kuleta taharuki katika nchi ya Zanzibar, hizo dini ambayo imetulia na inaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais na wawakilishi. Unataka kuwaweka watu katika hofu. Unataka kuonyesha kwamba wewe umefungiwa. Wamefungiwa mashehe wangapi Zanzibar pale? Mbona umefungiwa mashehe wengi na wakuzungumza? Kama umefungiwa una makosa yako mengi tu ambayo tunayo, na ukiendelea tutataja faili lako lote Zanzibar, na ukiendelea tutataja faili lako huko uliko kwenu, na ukiendelea nitakuja kukupiga Pentagoni pigo moja la mwisho ambalo litakuvua ushehe wote, utabaki kuwa mtu wa kawaida ukasomeshe madrasa.
Kwanza muombe radhi mufti wa Zanzibar, muombe radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, jemedari mkuu. Waombe radhi Waislamu wa Zanzibar. Kulikuwa na haja gani ya kuleta taharuki ikiwa wewe Muislamu umefunga, unaenda kuwaletea wenzio taharuki kwamba eti umefungiwa, na sababu za kufungiwa kwa sababu uliongea maneno ya migration, kwa sababu ulienda kwenye harusi ya mtoto wa Mama Samia ukatoa hutuba, au kwa sababu ya kupendwa sana na rais ndio wachukie? Hivi mtu anaweza akachukia kwa sababu wewe unapendwa na rais? Anachukiaje mtu? Huoni kwamba wewe hizo dini hauko sawa? Zanzibar leo baraza la ulama, ofisi ya mufti imejenga nidhamu kubwa sana Zanzibar. Nidhamu ya kwanza, Waislamu kuwa wamoja. Nidhamu ya pili, Zanzibar usikii kuna mtu anatokeza anatangaza mwezi wake. Mtangazaji mwezi ni mmoja, mtangazaji maulidi ni mmoja, mtangazaji sherehe zote ni mmoja Zanzibar, ambaye ni mufti wa Zanzibar. Hakuna kama huku Tanzania bara, huyu anatangaza mwezi leo, huyu fungeni kesho, huyu leo. Zanzibar nidhamu ni moja tu. Na ukitaka kuharibu hilo, nenda unachezea pingu kwamba ukatangaze fungeni bila mufti kutangaza. Sasa wewe unataka hizo dini ukiingia kwamba wewe ndio uwe shehe kuliko hata mufti wa Zanzibar. Haiwezekani hizo dini. Nenda kakae kwenu kahubiri huko. Mbona wewe heshima ulikosa huko Kenya? Heshima umeipata hapa Tanzania. Kenya kwenu hamna heshima. Hamjulikani kama mashehe wa Tanzania wanavyojulikana. Mnagewa heshima alafu heshima mnashindwa kuitumia, mnaenda kuwavunjia watu heshima ambao hawajawahi kukusema vibaya hata kwenye mitandao. Kulikuwa kuna haja gani hizo dini ya kwenda kwenye mitandao kulishtumu baraza? Ulishindwa kama Waislamu wenzio, ukawatumia mashehe wakubwa ambao wewe unasema familia ya Bakafiri si nani, si wapo mpaka leo. Ulishindwa kuwafuata ukawaambia twendeni kwa mufti ili umfuate mufti. Kwani mufti ni yuko Ikulu yule? Si yuko nyumbani kwake? Mufti nimefungiwa, mimi ni shehe, kwa nini nifungiwe? Kwa nini usiende kuhoji? Maana yake wewe unatumika kuleta taharuki. Hiyo moja. Nataka nimalizie pointi mbili za hizo dini. Pointi zake anazozitaka ni za kikanuni au pointi zake anazozitaka ni za Kiislamu? Ulipozungumza umefungiwa, ulifungiwa kikanuni au ulifungiwa Kiislamu? Unatakiwa tujibu hapo. Ulifungiwa kikanuni au ulifungiwa Kiislamu? Ulifungiwa kwa mdomo au ulifungiwa kwa maandishi? Na kama ulifungiwa kwa mdomo, aliyetamka ni nani hapo ofisi ya mufti? Tutajie, usije ukavuruga watu wote. Taja nani kakutamkia kwamba wewe umefungiwa hizo dini. Sasa hitimisho, Zanzibar imepita mashehe wengi. Sheikh Uthman Maalimu yupo. Huyu asije akawa sababu ya kusababisha watu wengine na wahadhiri wengine wa Kenya wakashindwa kwenda Zanzibar. Zanzibar ni nchi ndogo sana, inahitaji amani, inahitaji umoja, inahitaji mshikamano, inahitaji udugu. Watu walikaa miaka mingi hawazikani pale, watu walikaa miaka mingi hawasemezani. Sasa wewe hizo dini unataka vurugu hizo za watu kutokusemana na kusalimiana kwa kigezo cha kujifanya wewe shekhe na mlemba wako umevaa huo na kofia yako ukavuruga amani ya dini Zanzibar. Na iomba serikali ya Zanzibar ikiwezekana, au ofisi ya mufti imfungie kabisa, yani asikanyage nini Zanzibar. Hizo dini asikanyage Zanzibar. Na iomba baraza la ulama, ofisi ya mufti ikiwezekana, na serikali imfutie hiyo permit yake, kwa sababu huyu mtu ni mtu danger, ni mtu hatari, ni mudhabidhabina, huyu ni mnafiki, huyu ni mchonganishaji, huyu ni shehe wa kwenye mitandao kama mashehe wengine wanaolumbana kwenye mitandao. Ufungiwe kwa sababu Zanzibar sio Maka wala Madina. Kaa kwenu Kenya, fundisha. Kaa kwenu Kenya, fundisha. Kama ulishindwa kuwasuluhisha watu wawili wanagombana hapo katika baraza la ulama, na wewe ni shehe na umekuwa ukisuluhisha watu wengi katika ndoa zao, katika maisha yao, umeshindwaje kuwasuluhisha hawa? Ofisi ya mufti msimjibu, akijibu mimi nitaendelea na nitapasua maovu yake yote. Hizo dini, kaa fundisha dini ili upate thawabu za Mungu. Nenda kaswali rakaa mbili, muombe Mungu msamaha kwa kuwafitinisha Waislamu wenzio, kwa kuwatukana katika mitandao ya kijamii. Hizo dini, wewe sio mtume wala sio swahaba, kwamba wewe huna kasoro au huna tofauti. Wewe sio mtume wala sio swahaba, wala sio katika wanachuoni wakubwa waliotajwa, wala sio katika maimamu wanne waliotajwa katika dini ya Kiislamu. Wewe ni mtu wa kawaida tu, kawaida kabisa, ambaye mtu yoyote anaweza akasoma dini na akawa kama wewe na zaidi ya wewe.
Sasa nimekurarua pati 1 na pati 2 ambazo nitaita waandishi mpaka kutoka Kenya ili nieleze mambo yako yote. Ukijibu tu, yani nakusubiria na kurarua, na yoyote atakaye kuingilia na mrarua, sitomwacha. Yani napita naye, napita na wewe, na akija mtu mwingine akijibu napita naye, nitaenda naye vile atakavyokuja. Akija na haya na aya na hadithi naenda naye, akija kimjini mjini naenda naye. Lakini umeleta taharuki mwezi wa Ramadhani huu, watu tuko katika ibada, unatuletea ujinga bwana wa kuwatukana watu wazito kama wale mashehe wakubwa. Zanzibar imewapokea watu wengi kutoka Kenya huko kwenu. Zanzibar ina heshima kubwa, Zanzibar ina nidhamu. Leo ukienda Zanzibar misikiti inajaa, watu wanafanya ibada. Zanzibar inapenda mashehe kutoa mawaidha. Toa mawaidha kama Usman Maalim, tulia. Toa mawaidha kama Al-Hatimi, tulia. Shehe kutwa kuhangaika kwa matajiri, tukikaa mara huko huku umepiga simu huku, kuhangaika huku, kazi kuomba hela. Na tunajua kwamba unakasirika kwa sababu Zanzibar ndio sehemu yako ya mfereji wa hela. Hilo linajulikana wazi, wala usitufiche sisi. Kwa kigezo cha kutumia dini. Umevaa kofia kwa kigezo cha kutumia dini. Si bora utibie ujulikane tu kama Sharifu Majini kuliko kwenda kuombaomba kwa matajiri. Sasa umefungiwa zile channel, roho inakuuma. Na ni washauri wa Zanzibari la mwisho, hawa mashehe wanaokuja mnaowapa heshima kubwa, waangalieni na malemba yao. Wengine ni maajenti wa shetani, wengine ni maajenti wa shetani, mustashirikina ambao kazi yao kubwa ni kufarakanisha watu katika mji wao wanapokaa. Wanapoona amani imetulia katika mji, mustashirikina akija, jambo lake la kwanza, hataki watu waelewane katika mji. Nchi imetulia, nchi inaenda kwenye uchaguzi. Hatutaki maneno ya kulumbana mashehe kwa mashehe, hatutaki maneno ya uongo, umefungiwa wakati haujafungiwa. Sisi tunaiomba serikali ya Zanzibar, baraza la ulama, mfungieni huyu asikanyage Kenya, asikanyage Zanzibar. Kwani yeye ni mtume au nabii au ni swahaba? Mfungieni akae kwao Kenya, ahubiri huko kunatosha. Ndugu zangu waandishi, hii ni part 1. Tunaifunga hapa part 1. Na nina imani mtaifikisha kama ilivyo. Usiedit, fikisha kama ilivyo. Tumejibu nukta zake zote. Tumejibu nukta ya kwanza ya maneno yake aliyoongea, hizo dini kulishtumu baraza, lakini baraza la Zanzibar, ofisi ya Mufti, moja kati ya kazi kubwa waliofanya leo Zanzibar kuna sherehe ya mwaka mpya, sikukuu ya mwaka mpya ipo. Hiyo ni kazi kubwa kufanikisha. Leo Zanzibar kuna mashindano makubwa ya Qur'ani yanafanyika. Hiyo ni kazi kubwa inafanyika pale. Leo Zanzibar ofisi ya Mufti inafanya maendeleo makubwa mno ambayo siwezi kueleza, nitakuja kueleza kazi na ofisi ya Mufti na maendeleo makubwa yanayofanyika katika ofisi ya Mufti pale. Ndugu zangu, naruhusu maswali matatu kama hamna. Nawatakia Ramadhani karimu, Ramadhani mubaraka. Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kusamehe.